Jina naitwa Mele. Ni mimi mmeona nikidhulumiwa kwa ile video tulienda matanga ya mwenye alikuwa mzee wangu wa kitambo. Okay, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 3, nilikuwa kazi, nikapigiwa simu bwanangu amepata accident na wamama wa soko. So nikamwambia sijajua hiyo kitu. Akaniambia amepata accident, nasikia amepata accident place inaitwa Mutagara na ameaga. That night sikulala, nilikuwa na my colleague huko place inaitwa Naisoya, nikaenda nikawaamsha, nikawaambia sikia kitu yenye ninaambiwa, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Nilijaribu kupigia familia yao, sisters in law, but hawakuchukua simu hata. Kujaribu kupigia mother in law hakuchukua simu. Kila mtu kwa boma mwenye ninajua, hakuna mtu mwenye alipiga alichukua simu yangu. Nikaamkia Narok tarehe 6, nikakuja Narok. Kuongojea hata kuna mwenye ataweza niambia kuna kitu imehappen kwa hiyo juu nilikuwa napiga simu haichukuliwe. Nikakuja mpaka Narok tukakaa na wazazi wangu. Maneno ikaenea kote ukweli kuwa ameaga. Kukuja kwa wazazi ndio hiyo tarehe 7 sasa mchana ndio mama ananipigia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nimetoka kazi, nimesikia hivi na hivi na hivi. Wakaniambia, nikamwambia kwa nini nilikuwa napiga simu hamchukui? Akasema maajabu yenye ilifanyika, wewe ni kuja ungekuwa saizi kwa barabara na watoto unakuja. Nikamwambia nimelia mchana mzima, nimechoka, wacha nikuje tarehe 8 sasa yenye ni Friday. Nilipoteremka Kisii juu niliteremka peke yangu na mama, akaanza kuniambia umekuja peke yako kama nani? Nataka wajukuu wangu, nataka wajukuu wangu. Nasikia wajukuu wangu utaweza wapeleka kwa watu wengine, mi nataka wajukuu wangu. Nikamwambia mama, mi nimekuja kujua what happens. Watoto walikuwa shule, hata sijawatoa shule, ndio niwalete, nitawaleta tu. Okay, maisha yangu na bwana mwenye alikuwa amenioa, sijaikaa naye kwa amani. Tangu alinioa hii ni mwaka wa 9 tunaelekea wa 10. Hata mtoto wa kwanza kumzaa, nilimzaa hakuwahi muona mpaka miaka 2 ikaisha ndio alikuja akamuona. Wazazi wangu wamenishikilia sana kwa maisha yangu yote. Sasa mama, venye nilifika Kisii nikataka kujua ni nini imemuua bwanangu mwenye alikuwa bwanangu. Nikaambiwa ni gari yake yenye alikuwa naye, ni road accident imehappen na hiyo pikipiki yake the same same ndio imemkanyaga kichwa. Sasa nikataka kukaa chini kuulizia how comes gari kama amepata accident na gari yake, how comes pikipiki yake the same pikipiki ndio inamkanyaga kichwa. Nikaambiwa usianze kuuliza maswali mingi wewe. Mother in law peke yake, tukaenda na baba kuulizia hiyo maneno, mother in law akaniambia peke yake, unauliza unataka mtoto wangu akae mochari ama unataka unipeleke nikae huko na yeye? Unauliza hii maneno yote, ikisha happen ime happen. Gari unajua ikuwa ya halali. Nikataka kuulizia wapi vijana wenye walikuwa naye juu nilikuwa nasikia mmoja alikuwa kwa gari ndani na wengine walikuwa kwa pikipiki wawili. Nikaambiwa usitake kujua, wacha tuanze program. Hiyo kitu ilikuwa imeniuma sana. How comes huyu mjamaa alikufa aje, aliuawa aje, what happens? Wengine wananiambia alikuwa ina high speed, gari ikaroll ikamtupa kwa barabara, ndio hiyo pikipiki yake bado ilikuwa inamfuata kwa nyuma ikamkanyaga. Nikauliza mother in law, kwa nini hamjaripoti hii kitu kwa police station ndio at least maaskari wafuatilie what happened kwa ground. Wakaniambia hapana, hakuna venye police station wataweza fuatilia, gari lilishatolewa kwa the scene na tumepeleka mwili mochari, hakuna vitu ya kufuatilia. Tukianza kufuatilia hata gari tutaipoteza. Nikamwambia mnalilia gari na uhai ya mtu yenye ameshakufa, gari tu peke yake peke yake. Wakaniambia hapana, hiyo vitu tukianza kufuatilia italeta maneno mingi. Nikauliza wapi hao vijana wenye walisema walimkanyaga? Sikutaka kuonyeshwa. Nikaambiwa wewe unataka kujifanya mwerevu hapa, unataka kuchunguza nini? Nikanyamaza, nikarudi Narok. Komiti ya Narok juu venye alikuwanga hatukuishi na yeye vizuri, alikuwa na wanawake wengi. Kuna mwenye wamezalia karibu watatu wenye najua Narok. Sasa Narok mafurutano ikakuwa wanaanza kusema tutaenda kwa mke mgani mwenye tunajua. Na wamama wa soko wanasema maombolezi ifanyike kwake, na wengine wanasema ni kwa Mele, wengine wakasema nani ameitwa Kisii. Ikakuwa ni mimi nimeitwa Kisii. Maombolezi ikafanyika kwangu penye tulikuwa tunaishi naye kwa plot. Maombolezi ikafanyika ikafanyika, but haikuwa maombolezi mzuri juu watu hawakuwa wanakuja, juu kuna wale walikuwa kwa ile side ingine na wengine wako side yangu. Nikateremka Kisii tena juu sikuridhika. Nikamwambia mami, kitu hii ya accident yenye unaniambia, heri turipoti kwa polisi. Polisi wachunguze, wacha kusema gari. Gari ni nini? Gari ni nini na uhai ya mtoto wako mwenye amekufa, mwenye hatujui what happened. Hata kaa tukuwa tunaongeleshana naye, Ni baba wa watoto wangu na watoto walikuwa wanapenda babake sana. Tuende turipoti tu kwa polisi, afanye nini? Wajue, waanze kuzunguka na wajue ni nini ili happen, wataweza ulizia watu from venye alikuwa na kila kitu. Nikakatazwa kabisa. Okay, kwa hiyo nyumba yenye tulijenga naye, nilikuwa nasikia naye alikuwa ame move on, ameoa. Na mimi nilikuwa nime move on juu alikuja akachukua nguo zake zote kila kitu mpaka akaniandikia text niko nazo, we oleka. Mimi nimeoa juu naona tumesumbuana naye miaka mingi. Na after all that, mother-in-law anajua kwa nini alinilipia mahari. Okay, nafanya hospitali. Kuna vitu ilifanya mingi yenye siwezi ongea kwa social media. Nikaenda kuelezea mamake, kijana wako ako hivi na hivi na hivi. Akashtuka sana, akaniambia kijana wangu ako hivyo. Nikamwambia na tutaendelea tuna maisha. Akaniambia, nikamwambia nimeamua tu juu ninampenda, wacha tu tukae naye. Kijana akaanza kuniambia atajinyonga. Kwa nini amekuwa hivyo atajinyonga? Nikampembeleza nikamwambia tutazaa tu mtoto mwingine. Ndio nilianza kuvumilia, nikameza dawa zangu vizuri mpaka tukafanya nini, tukazaa mtoto wa pili huyu. Na mamake alikuwa anajua hali yake venye alikuwa. Mama akasema kama uko hivyo mtoto wangu, kama ilikuwa hivyo kijana wangu ako hivyo, mimi mwenyewe nitakulipia mahari, watoto ni washike. Hata kama wewe hutaikuwa na huyu mtoto wangu, wacha tuweke sakukia ikuje ikue iko. Nikamwambia ni sawa. Ndio that time tu 2023 ndio December ndio akaita wazazi wangu, akalipa hizo ng'ombe mbili na 50K akapea baba. Tukarudi hivyo. From hata venye alilipa mahari, alikuja akaondoka kabisa mwaka yote. Last year hatukuwa ishi na yeye kwa nyumba moja. Nimekomboa nyumba, mimi ndio najilipia nyumba kila kitu. Anakuja tu nyumbani juu huwa ndio naacha watoto hapa nyumbani, anawachukua town, anarudi anaenda. Mostly hatukuwa ishi na yeye. December ndio anakuja tu anachukua watoto nyumbani, anakaa nao hata bila mimi, anawarudisha, anaenda tena. So hatujai kaa naye kama bibi na bwana kwa nyumba moja kuelewana vitu mingi. Hatujawahi kabisa kabisa kabisa. Sasa imefikia ameaga, wazazi sijui waliona nini. Nikaambia wazazi, kenye kime happen kime happen. Mama uliniambianga utashikilia watoto. Mimi Onyinge sikuwahi mchukia. I think ni yeye alikuwa ananichukia na sijui ni kwa nini. Na nilimpenda na roho yangu yote. Watoto nitakupatia. Akaniambia leta watoto wazike babake. Nikamwambia ni sawa. Nikafika Kisii kwa ile nyumba yenye tulikuwa tumejenga naye imefungwa kila mahali. Nikaambia mama, nikawaambia wapi funguo za huko chini, hakuna mwenye ananijibu, akina Ong'inda wote hakuna mwenye ananijibu, nyumba zimefungwa zote. Tukaenda kwa ile nyumba ya kwanza yenye alianzaka kujenga ya kwanza. Kujenga hiyo nyumba ya kwanza nikaambiwa hapa ndio atazikwa, hatazikwa kwa barabara. Nikaamini kweli huko ni kwa barabara, hizi zikwa huko kwa barabara chini. Sasa tukaenda Thursday kutoa mwili kwa mochari. Watoto wote nimewateremsha, hata na mimi ndio nilienda Nyamira nikanunua jeneza na mango zake, tukanunua nguo apeleke kesho avalishwe, ndio tulete mwili. Ilifika siku ya Thursday mpaka saa 10 sijaenda mochari kutoa mwili. Sijui ni nini ilikuwa inaendelea. Tumeachwa na mother-in-law nyumbani na watoto wao wote na hatujaenda mochari. Venye nilifika mochari nilikuta ameshafanyiwa kila kitu, naambiwa tu ingia, ingia kwa gari, ingia kwa gari. Nikaingia tukaleta mwili. Mwenye tulikuwa naye kwa gari akaniambia, unajua umepangiwa? Nikamwambia nimepangiwa nini? Unanyang'anywa hii nyumba. Sema si mlijenga naye, tunajua sisi wote mlijenga naye hii nyumba. Sema mwili ingishwe kwa hii nyumba tu hata kama ni 20 minutes ndio umpeleke huko juu. Nikaenda nikaambia father-in-law, alikuwa amesimama kwa gate na wasee fulani. Father-in-law, tulijenga na huyu kijana hii nyumba bwanangu, acha ingishwe hata kidogo tu. Ndio nini? Ndio tubebe mwili kwenda huko juu. Alirudi akasema, nikamwambia kama ufanyi hivyo narudi Narok na watoto wangu. Akaenda chief akapigiwa, nimeleta kisirani, wakasema nimetusi huyo mzee na sikumtusi kitu yoyote. Wakaniwekea makosa, hapa kuna sheria, sio wewe unakuja kutuambia sheria. Umetusumbua kuanzia siku ya kwanza ukitaka kusema. Kwa nini kifo chake unataka kujua ya nini?
Kila kitu nataka kuchunguza, nataka kujifanya ni wewe umesoma hapa. Hata na sisi kwa hii boma tuko na wenye wamesoma na kila kitu. Usianze kutusumbua saa hizi. Sasa si nikakaa tu nikasema mwili jaekwa huko chini na nimeambiwa kweli nitanyang'anywa ile nyumba, na alikuwa anasemanga hata marehemu hata kaa siku yenye sitakuwa kijana wangu atatairia kwa hii nyumba. Nikamwambia kwa nini hamkuweka mwili hata huko chini kidogo? Mnani recognize kama kweli bibi yake basi, hata kama kila mtu alikuwa ameenda kivyake juu ya hao watoto tu. Mama uliniambia nikuletee watoto wazike baba yake. Tukapanda huko juu. Kupanda huko juu, chifu akaitwa, huyu OCS Matiang'i akaitwa, ni family, ni maankozi na huyu CEO mwenye anafanya Airtel. Wakaniambia omochi huyu kuna sheria, mafurugu yenye mtu anataka kuleta hatutaki. Kavumilia. Usiku ikafika kuna sister in law wangu mmoja tulikuwa tumetoka Narok na mfanyikazi wangu wa nyumba mwenye saa zingine anakuja kusaidia mama kuosha vyombo hapa saa zile niko kazi. Tulikuwa nao peke yao. Nisingeleta watu kutoka Narok juu nyumba ya chini imefungwa. Hakuna penye wageni wangu wataweza lala na sina kitu yoyote. Mattress, blanketi. Kuomba mattress, mother-in-law ananitolea mattress kutoka kwa bedroom yake yenye nilinunua kutoka Narok ya yellow. Nikashindwa wageni wangu wangekuja kutoka Narok wangelalia nini? Au majamaa wenye tulikuwa tunachunga nao mwili ilifika saa 5:30 hivi wakatoka nje kuota moto. Huyu mwenye ananifanyia kazi nyumbani na sister in law wakaingia kwa hiyo bedroom yenye iko hapo wakalala. Nilibaki na mwili the whole night. Mpaka asubuhi 5:30 ndio niliamka kutoka hapo. Nikasema wacha hata na mimi niende huko kwa kitanda. Hata nijilaze kidogo juu nimekaa naye kwa hiyo nyumba. Hakuna sister in law mwenye alikuja, hakuja kazi, hakuna nini. Nakaa kwa mlango iko wazi. Naangalia tu wale majamaa huko nje wanaota moto mpaka asubuhi. Mimi peke yangu kwa hiyo nyumba na jeneza. Ilipofika asubuhi nikavaa nguo, wakaniambia jitayarishe. Nikavaa nguo nikaenda kwa kibanda. Kufika kwa kibanda nikaintroduce, wakasimamisha watu, masisters wangu hawakusimamishwa, hakuna relative yangu yoyote, dada hakusimamishwa, mama hakusimamishwa. Ilisemekana tu ndio bibi Onyinge na watoto wake. Hakuna relative wangu mwenye aliongea, macousins wangu hakuna mwenye aliongea. Pastor hata mwenye alihubiri bishop alisema hawa watoto watakaa hapa, tutawasomesha hata kama hatuna pesa tutachanga pesa. Nikaanza kuona kwani ni nini nilifanya hii yenye mpaka ninachukiwa hivi, sitakikani hapa. Mi nikanyamaza, nikasema bora nimewaletea watoto ni sawa tu. Mazishi ilipoisha kila kitu, chief alikuja akaongea tu, akaongea akaenda na maaskari mapasta karibu 20 juu huyo mama ni pasta, mamangu mother-in-law ni pasta. Basi wakakuja hapo karibu mapasta 20 wakatusalimia, wakapita round na wakateremka. Kenye nilijulia kuna kitu fishy, kuna huyu treasurer wa Narok alisema tuchangie pesa ya watoto, tuchange pesa ya watoto hao wenye wameachwa waendelee kwenda shule. Pesa venye zilichangwa hivi, kuna jamaa aligeuka akaniambia umepewa hiyo pesa? Nikamwambia sijapewa pesa. So watu wa Narok wakaanza kufukuzwa kutoka huko. Nani alipo, tunataka hizo pesa zenye zimechangishwa hapa. Wako wapi? Watu wa Narok wakaona tension iko, vijana wa pikipiki wako kuanzia barabara, wako kila kona, hakuna penye utaweza torokea. Hey, damu ikanisema ni nini inaendelea? Nikaambia kazini yangu, hebu chukua watoto basi wapeleke kwa kaburi juu niliambiwa ni wao wanatakikana waende wamwange mchanga. Kidogo hivi nimesimama na mamangu na wageni wenye walitoka Nairobi, akina Salimu, nawaambia aki niko sawa, hii yenye imetupata nini nini imeleta watoto. Kidogo naona wanaume wawili kutoka chini na miti kubwa. Sakane kikierorere ndero akalete atazuia mwili kwa mochari isitolewe izikwe, tumeshamweka chini. Wakaanza kunivuruta kwa mom direct na kuanza kunipiga huko juu, kunipiga kunipiga. Nikasema nimefanya nini? Ni nini nimefanya? Wananipiga. Wakapiga mamangu na kuna sukari na pressure, wakampiga wakampiga, viatu ikatoka, wakabeba. Kuna mwanaume mwenye alibeba hiyo kiatu, wakanipeleka mpaka kwa kaburi, wacha wanipige. Wakaniambia rusha mchanga, nikamwambia sikuwa mama najua akuja hapa aseme tu maisha yenye nimepitia na kila kitu, ni mtu mwenye nilikuwa nirushie mchanga, na anajua kila kitu mpaka yenye tulikosana na yeye, nilikuwa nimeendelea na maisha yangu na yeye mpaka alikuwa ameoa hapa ndani.
Mother-in-law hakuonekana. Kuna kuzo wangu anaitwa Wesley na Oyaro wa huko nyumbani huko. Walijaribu kunisaidia, hakuna. Babangu alijaribu kunisaidia, hakuna. Watu wamemlemea. Brother yangu alikuwa, wakajaribu kunisaidia, hakuna. Sikusaidika juu watu walikuwa wengi. Acha nipigwe nikimbie mpaka kwenda kwa chai huko chini. Ama jamaa wakanifuata kunipiga kwenda juu, kunipiga kwenda juu. Nikafikishwa kwa kaburi ndani. Nikaambiwa tumemfunika nusu kidogo, muingishe ndani. Nikaingishwa mara ya kwanza, nikatolewa. Nikaingishwa mara ya pili. Wamama wenye walikuwa hapo wote wananirushia mchanga kwa uso kila mahali. Mama mwingine venye nilianguka aliniinua nguo, nilikuwa nimevaa trouser kutoka ndani, akaniwekea kwa private part yangu, mchanga ikajaa kwa nguo yangu. Nikamwambia nimewafanyia nini mbaya? Kuleta watoto tu hapa ndio imekuwa shida, na mliniambia ni watoto wanakuja kuzika babake eti juu nililipiwangwa. Mama peke yake aliniambia najua stress yenye umepitia kwa huyu kijana, na yeye ananitanga kila siku Kisii. Ameleta mtu mwingine kuja tumpige. Mpaka nikachoka, nikamwambia mama, sasa tutafanya hivyo mpaka lini? Analeta huyu leo, kesho huyu. Mimi nimechoka kwa hii miaka yote, hata na mimi wacha ni move on nipate mtu mwingine hata mwenye atanilelea watoto juu ananiachanga mwaka mzima bila kukuja. Na akikuja ananiambia mama nisamee, na msamee. Mama nisamee, na msamee juu ni baba watoto wangu. Sijui kwa nini ilifanyika hivyo, kuuliza tu kifo yake na kutaka kujua into details ndio imeniletea shida yote. Juu niliambiwa leo tumemleta, hakuna venye ataweza zuia tena hii mwili kwa mochari. Kwenda kuulizia hata ID yake iko wapi. Juu nilikuwa nauliza chief ataweza kuwa anaandika aje burial permit na ni kitu ili happen kwa accident. I think hii kitu ingeandikiwa OC venye najua sheria ama kwingine, si eti ni chief ataweza andika burial permit juu ilikuwa an accident na afanyiwe postmortem, hizo vitu iliko process. Nikaambiwa unataka mapolisi wakuwe involved, hata si tuko na ma-OCS kwa ground wamemaliza hiyo maneno. Akaanza kuniambia wacha, labda ni wewe ulimuua, utarusha hii mchanga. Nikasema mimi sijamuua, hata hajakufia kwa mikono yangu. Leta Bible, mapasta walikuwa hapa, ni hape mbele ya kaburi kuwa sijamuua. Wakasema wape nini, utaingia ndani, utaingia ndani hapa. Wakachukua viatu yangu wakazika, wakachukua handkerchief wakazika, wamama wakanitoa manywele hivi refu wakakata, tatu zimekatwa zikazikwa ndani ya kaburi. Ndio nikatolewa, nikaambiwa enda kabisa, siionekana hapa, ninapigwa kwenda chini, nikienda lami viboko, mpaka ndio nikapanda gari tukakuja hiyo Narok usiku. Tulikuwa kazini yangu wa venye aliona vita aliepesha huyu kijana wangu mdogo, akafika naye place inaitwa Mosobeti, hata hakuwa na simu, akatuongojea huko tukampita, ndio akachukua simu akapigia dada akamwambia mumenipita na nimejificha na mtoto mwingine hapa. Penye mtoto wangu Chantel alibaki na mama alinipigia hata sijui ni nani, juu alikuwa ameninyang'anya simu. Tukafika hapa akapiga simu ya sister yangu akasema kimliacha mtoto nyuma amekulishwa mchanga ya kaburi, akaambiwa kula hii mchanga na ukunywe maji. Chantel hata ukimuuliza saizi mtoto ako traumatized, anasema nilikulishwa mchanga penye baba sijui kwa nini walikuwa wanamweka hapo ndani, nikakulishwa hivyo mchanga. Sijui hata. Ningejua ingekuwa hivi singeenda, lakini nilikuwa nawapelekea watoto juu kijana wangu hawezi kaa bila kuniona kila time. Anauliza mama, mama ako wapi? Nilikuwa nimekataa nisiende hiyo mazishi juu kila siku alikuwa anasema hata nikikufa msikuje mazishi yangu, kama mbele utanikataa, nikikufa usikuje mazishi yangu. Alikuwa ananiambianga hivyo, sikujua iko hivyo. Mimi nilikuwa nimesha move on, nimepata mtu sasa, sikujua kama itaendelea hivi. Na hata kijana wake alienda akaambia Madhilo, Mele nimeona amepata mtu mwingine. Sasa hapo ndio walianza labda mama kunichukia, juu hajai nichukia. Alikuwa ananiambia kila kitu yenye inaendelea, ameleta huyu leo, ameleta huyu leo, ameleta huyu leo. Labda kijana wake venye alienda akamwambia nimepata mtu mwingine, juu mpaka nilimwandikia text niko nazo, unakujanga unaenda miaka yote unaniacha na watoto, unakuja unaenda miaka yote unaniacha na watoto. Sasa mamake anasema sina wewe ulikuwa umeoleka. Kijana wangu naye akakuja akaoa. The fact remains that hata before atoke hapa Narok Alikuwa ameoa tu mama yake kile, hata mkimuuliza ananipigia simu, kuja tufukuze mwenye yako. Majambazi wameletwa hapo wanakula pesa yake, kuja tuwafukuze. Namwambia siwezi kuja. Kijana ndio ako na makosa, ananiambia nimemuongelesha ameshindikana. Nikamwambia hata na mimi anisikiangi, anisikiangi kabisa. Sasa venye nilienda kuulizia kifo, pikipiki yake imemkanyaga. Kwa nini hamjaripoti hii kitu? Area chief anajua hii maneno, kwa nini hamjaripoti? Nyamira ndio karibu. Wakaniambia wacha kuleta maneno yenye unataka kujua kifo, ameshakufa, ameshakufa. Sasa kutaka kujua kifo yake sana ndio imeniletea shida, na ndio mpaka niliambiwa ni wewe ulimuua, rusha mchanga kama hukumuua. Na sasa mimi sikuwa najua hizo makalcha, niliambiwa tu ukirusha mchanga hakuna siku utaioleka mahali. Mpaka nikaambia mamsu, mother-in-law ni hivyo iko umeniitia watoto, akasema mimi ni watoto tu nataka, ndio ile sandukia nisiyeisha mbele, ninajua venye mlikuwa mmesumbua na mtoto wangu. Sikuwa najua nimepangiwa hivyo, singeenda.
Pole Mellen, pole kwa hayo, ni uchungu sana. That's why kama media tumefika hapa, at least tuweze kujua what happened. Na kuna maswali mawili matatu watu wangependa kujua. Umesema kuna watoto wawili, au watoto wako wawili ni msichana, kijana, na wako miaka ngapi?
Msichana ako na 7 years 6 months. First born 7 years 6 months. Kijana ndio ako na 3 years 2 months.
Okay.
Yeah.
Alafu umesema kutoka hapo mwanzo mulioana mmekaa karibu 10 years.
9 sasa.
9 years, yes. So mulikaa miaka ngapi mkiwa sawa, alafu mambo iliweza kuharibikia after how many years?
Hata hakuna siku tulikaa na Onyinge tukiwa sawa. Nikipata mimba ya mtoto wa kwanza Chantel, juu nilijifungua 2017, hakuwahi ona huyo mtoto mpaka akafika miaka 2. Nimelelewa, wazazi wangu ndio wamenilelea watoto hapa. Venye alifika miaka 2 ndio watu walianza kumwambia juu alikuwa ameenda kuoa mwanamke mwingine anaitwa huku wa soko, mpaka wamejenga huko juu penye kunaitwa Fanaka. Hapa ni London tuko kuna Fanaka huko juu. Watu wakaanza kumwambia ati mtoto mwenye amezaliwa na Mellen anakufanana kabisa, anakufanana kabisa. Ndio akataka kujua huyu mtoto ni nani. Chantel amejua babake akiwa na 2 years na nusu, ndio alianza kutaka kuongea na yeye. Hata mimba ya pili bado nimekuwa na stress juu ni ile alikuwa anasema nitaweza kufa hivyo bila kuzaa mtoto. Nikamwambia nitakuvumilia na tutafanya kenye kinastahili, tutazaa mtoto, na Mungu akanibariki nikapata kijana wa pili.
Before mwenzangu aulizie, ulikuwa umesema kwamba bwanako alipata accident city, alikuwa mgonjwa. Hii accident ili happen wapi? Na kuna mahali ulisema alikuwa na gari yake vile inasemekana hiyo accident, alafu at the same time pikipiki yake ndio ilimgonga. Alafu kuna mahali ulisema gari si halali. Tungependa hapo utuelezee ndio tuelewe.
Okay, alipata accident place inaitwa Mutagara. Ukielekea ukitoka Mosobeti kuna kasende kenye kinaitwa Mutagara hapo. Nilienda the scene, nikaona tu vioo za gari venye ziko kwa nyasi hivi. Nikauliza hapa ndio alipata accident eh? Na kijana nasikia kuna kijana mmoja mwenye walikuwa naye hiyo gari ndani na amepelekwa hospitali. Nikauliza kama alipata accident hapa au kama si mnaniambia alipatikana kwa lami tena, juu mnasema miguu ya gari ilikuwa imeangalia juu. Huyu kijana alipatikana aje? Nikaambiwa kijana alipatikana yeye hajaumia sana, akapelekwa, lakini ni kama gari lenye ilianza kuroll ndio ilimtupa kuja kwa lami, ndio ile pikipiki yake ilikuwa inamfuata kutoka nyuma tena ikapita na yeye. Sasa nikauliza au vijana wa pikipiki hao wawili wenye walikuwa kwa hiyo pikipiki wako wapi? Nikaambiwa usianze kuuliza maneno mengi. Sasa nikataka kuuliza gari iko police station gari? Nikaambiwa hapana, gari haiko police station, tumeiweka mahali. Si unajua hii gari haikuwa na documents zote? Nikamwambia sikuwa najua juu mwenye alimuuzia gari, yes, alikuja kuchukua gari hapa Narok. Mwenye alikuwa anamuuzia sijui ni relative wake na ni askari. Wenye aliuziwa hii gari ilikuwa Narok hapa. Akakuja nikamwambia umekuja kuchukua gari, amepigia huyo mtu, umefika wapi Mayumayu? Umefika wapi? Gari ikakuja mpaka plot penye tulikuwa tunaishi. Gari ilifika saa 1 asubuhi tukiamka hivi. Nikamwambia umenunua hii gari, amekupea logbook, akamwambia any documents. Jamaa mwenyewe alikuwa na yeye akamsema, kwani unafuata maneno ya mwanamke, hebu kuja tuende Kisii. Sasa hiyo akashika bag akaenda Kisii, immediately akaenda.
Kidogo one week ananiambia, "Mama, unajua nimejua kuendesha gari." Nikamwambia, "Umejua kuendesha gari aje? Wiki moja umejua kuendesha gari aje?" Eti nimefunzwa metamaywa masobeti, metamaywa masobeti, nimeshika gari kuendesha. Nikamwambia, "Ai, na ule jamaa mwenye alikuzia, ule ni relative kutoka home ameniuzia hiyo gari. Mmefanya hata any agreement?" Nikimuuliza kitu kama hiyo anakata simu. Alikuwa anakata simu. Nikasema nisishughulike mambo mingi, wacha tu niachane hivyo. So ndio nilienda kuuliza wazazi, mna value gari sana kuliko uhai ya kijana yenu mwenye amekufa, mfiche gari kuliko uhai ya kijana yenu mwenye amekufa. Situjue into deep, hata kaa ikienda polisi isirudi into deep, ni nini kilifanyika kwa ground. I think wakaanza kusema nafuatilia mali ya huyu, why nafuatilia mali ya huyu kijana na amekufa, why nafuatilia? Juu hata nilienda huko juu nikakuta vitu zote zimeshahamishwa kwa ile nyumba, juu nilizikuta huko juu, ma mattress, manguo zake, kila kitu imehamishwa kutoka huko chini. Vitu zenye naangalia hivi ni zenye nilikuwa nazijua kwa ile nyumba yenye tulifungua mpaka tukafanya sherehe. Hizi vitu zinafanya nini hapa? Kuuliza maadili akaniambia hizi vitu zimezileta hapa, watu sahii wameshajua huyu jamaa ameaga, wataenda wabomoe hiyo mji waibe vitu. Sikubebania hata tena, juu nilijua yenyewe labda watu watajua hayuko tena, waende waibe vitu. Sasa kitu yenye nilikuja kuona it's very fishy. Manguo za marehemu, marehemu hata hajazikwa, sisters in law ndio wanavaa mashati nini nini, mpaka inanipea traumatized tu nikiwa matanga, nasema ai, kwa nini wanavaa mashati za marehemu na ni nini anavaa shati? Mpaka hiyo kitu ikaniuma, nikauliza kwa nini mnavaa shati za wenyewe? Nasema tunavaa hivyo ndio asifaint, tusifaint, ndio tukivaa hiyo tusifaint. Nikamwambia si mngeongojea kwanza hata azikwe ndio muanze kuvaa hizi shati zake, juu zinanikumbusha tu ni zile nilikuwa nafua nini. Nikasema kama wanavaa hivi wasifaint ni sawa. Nguo zote zimetolewa zile mzuri, nimebaki tu na bag mzee hapo yenye niliona yenye zile nguo zenye alikuwa anaenda nazo shamba zenye zimeraruka, sio zile nguo zenye zitaweza valiwa na mtu. Zile zote zenye zilikuwa zenye ziko at least zitaweza valiwa na mtu hazikuwa kwa hiyo bag. Na kitu kingine venye nilikimbia kwenda kwa chai, kuna mzee mwingine hapo, pastor alikuja na jacket ya huyu mwenye alikuwa bwanangu, akanipiga nayo, akaniambia utaioleka mahali. Ananipiga na hiyo jacket, ananipiga na hiyo jacket. Nikamwambia mimi sifuatilii hizi vitu zote na sifuatilii kimila nini. Kwa chai ananipiga, ananipiga na hizo majacket. Nikashika jacket nikarusha, na yeye ananipiga, anasema lazima utaishi hapa, kama Onyinga amekufa hakuna mahali penye utaioleka wewe.
Melen, niko sure hata watazamaji hii kitu pia Esther, sijui hata wewe kimekuchanganya kidogo, na watazamaji hapo na nyinyi tutawaachia hili swala because wameelezea, Melen ameelezea kwamba alipata accident na alikuwa na gari yake, at the same time pikipiki yake walikuwa wanamfuata, hii kumfuata walikuwa wanamfuatia nini? Unaona, so hapo hata sisi watazamaji na Melen, hata yeye amebaki kama ajui ni nini inaendelea, so maybe there is something fishy yenye ambayo hatufanyi nini, hatujaweza kujua. Na vile story Melen ameelezea, umesikia tu vizuri sana, hiyo ndio alienda kufuatililia ikaleta shida, akaambiwa anafuatilia mali, alafu akiulizia hiyo gari iko police station gani aelezewi. Kama bibi Melen amesema tu vizuri, yeye alikuwa anapenda bwana yake na watoto wake walikuwa wanapenda baba yake, so kwenda kule alikuwa ameenda fanya nini? Kumzika. So nyinyi kama watazamaji wa Mary Esther and Cyprian TV, hapo mtasikiza tu vizuri hapo kwa comment section, mtuambie, je, ni kipi hiki kilichofichwa baada ya bwanake Melen kupata accident, pikipiki ilikuwa inamfuata. Ni sababu gani walikuwa wanamfuata? Hawakuwa kwa gari. Huyu kijana ambaye walikuwa na yeye, kama alipelekwa hospitali, alikuwa wapi? Alionekana matanga? So ni maswali mingi sana kama sisi watu tunaweza jiulizia. Ningependa kupatia mwenzangu nafasi ya kuulizia maswali. Tukiendelea, kuna maswali mingi mingi tutakuulizia, tutavumiliana at least watazamaji waweze kuelewa.
Labda ningependa kuuliza mlikutana wapi na huyo mume wako?
Na tulikutana hapa Narok, alikuwa anafanya biashara, ni mwanabiashara wa soko. Huwa alikuwa analeta ndizi na avocado kuja kwa soko. Hapo ndio tulianza kujuliana naye 2016 ikielekea 2017 sasa. 2016 na
Na labda kuna allegations kuwa Huyu jamaa mwenye labda ulikuwa umeanza relationship na yeye alikuja pale kwa matanga, ni ukweli hiyo kitu alikuwa?
Ah, ah, hajakuja hata kwa matanga. Yeah.
Alafu pia kuna mtu amesema eti watu wamesema ni baba yako ndio alisema eti juu ushalipiwa mahali huko, eti yeye haezi taka tena uende kuolewa kwingine, eti yeye ndiye akaitisha kiboko uchapo. Ni ukweli?
Sikuitisha, baba yake ndiye alisema.
Ni ukweli?
Sidhani hiyo ni ukweli juu aliniprevent sana akisema achaneni na yeye. Karibu kuliko mumuue, si basi aenda atupe mchanga. Ndivyo baba alisema, mnaniulia mtoto juu hata ako kwa hizo video sana ni prevent mpaka naye alipigwa mchanga sana. Ako hapa ataweza elezea. Mpaka akaniambia Mene, usiende utupe mchanga. Nikamwambia dad, siwezi tupa mchanga, wewe ndio umeongea kesi yangu mpaka up to date, na usinisaliti juu unajua maisha yenyewe nimepitia. Kila siku ulikuwa unaniambia niachane na huyu jamaa, unakuta tu tumerudiana tena, lakini juu siku kusikia that's what napitia hii yote. Hata ukisikia kwa video nilimwambia akiachana na mimi, akaniambia utauliwa hapa, watu wamepanga utauliwa hapa, enda tu utupe tu mtoto wangu, juu aliona mob imekuwa mingi, watu wa Narok wamekuwa wachache. Na akaniambia nilisema hata urushe huu mchanga juu niliona sasa kumeharibika kabisa, ulikuwa uliwe juu kila mtu alikuwa amekata miti kwa fence ananikujia kunipiga.
Na labda uhusiano wako na wale wanakijiji huko ulikuwa uhusiano wa aina gani?
Okay, mimi sikuwahi kaa Kisii sana hata. Shule ikifungwa ndio huwa napeleka watoto, hata watoto ndio wanajulikana huko sana kuniliko. Shule ikifungwa hivi, baba watoto anakujia watoto hata mpaka hapa, si hata penye tunaishi hapa kwa babu yake na shosho yake, anakuja anawapeleka hata kanisa. Juu mama ni pastor, opposite tu hapo kwangu ako na kanisa. Watoto wanajulikana mpaka kwa church. Chantel anaenda hiyo church, Jaden anaenda hiyo church. So mostly ilikuwa mpaka kwa kazi, labda nikuwe na off ama nikuwe leave, na si masiku mingi, labda Christmas ya one week only. So sikuwa ingiana sana na watu wa kijiji huko nijue. Hata kuna maanti wenye siwezi wajua saizi, kuna wenye hatuja meet juu mostly nikienda Kisii nakaa tu kwa nyumba, hata wiki ishi tena narudi kazi. Hakuna place hata nimetembea hapo niambie hapa ni kwa nani, niseme hii ni boma ya nani, ni boma ya nani, hata sijui.
Na labda umesema kanisa ya huyo mother-in-law iko hapa karibu.
Ni opposite tu na kwangu, barabara tu ndio imegawanyisha lami.
So inamaanisha mother-in-law pia anaishi hapa ama unasema opposite kwako huko Kisii?
Opposite kwangu huko Kisii.
Ni kanisa gani hiyo?
Sijui venye inaitwa but ni opposite tu hapa penye tulikuwa tumejenga na bwanangu tu ni lami imegawanyisha. Chini tu ukiangalia kuna kanisa iliko hapo. Yeah.
Unaposikiza zile video za kwanza kwanza, kuna wamama wanasema mamake yeye ndiye amemwambia asirushe mchanga. Wewe ulikuwa umeongea na mamako, mawaidha ya mamako yalikuwa yapi wakati mlitoka kutoka hapa mkienda Kisii ama mkiwa kule?
Mimi niliongea na mama nikamwambia mother-in-law ananipigia simu anasema tu ni watoto anataka wazike baba yake. Mama akaniambia, Mele, tangu kitambo kwa nini huyu mama hakupendi? Ni watoto tu anataka waende warushe mchanga. Nikamwambia, akaniambia sawa, hata na wewe juu ulikuwa umemove on na maisha, basi enda peleka watoto juu Jayden hawezi kaa bila kukuona, ndio hata kanasumbua, hawezi kaa bila kukuona. Enda upeleke watoto urushe mchanga. Umeamua aje? Nikamwambia mimi mama, nimeamua siwezi enda kurusha mchanga juu tulikuwa tumeachana na yeye, mpaka kwa message ameniambia enda uoleke. Unaona? Na yeye bado alikuwa ameoa na mimi bado nimemove na maisha yangu mbele tu. Nikamwambia mama, siwezi fanya hivyo. Kitu yenye nitafanya nitapelekea mother in law juu analilia watoto peke yake. Nitampelekea watoto wazike babake na siwezi wanyang'anya watoto. That's what I told them. Hata tukiwa kwa hiyo mikutano yote nilikuwa napanga nasema veni mamangu, siwezi kunyang'anya watoto juu ulikuwa umezoeana na wao sana. Shule ikifungwa, nilimwambia mpaka mark my words mbele ya wazee wataweza nitetea. Nilisema watoto nao nitakuwa nakuletea mpaka hapa, hata kama mwenye alikuwa na waprovidia yuko tang'ang'ananga na nunua ka shopping, mnakuja hata mnakaa mwezi na wao. Nilimhakikishia siwezi wanyang'anya watoto juu nilikuwa napigiwa simu wako na hofu utaweza enda kwingine na hao watoto. Nikamwambia Beni, siwezi enda na hao watoto mahali. Hata Chantel peke yake sio mtu mwenye utaweza peleka nyumba ya mtu mwingine kama sio huko kwao Kisii na hapa.
Hawezi kaa. Hata wewe nikupea watoto huwezi kaa nao. Ni wale tu wapi dad wapi mama, bila mimi kuniona ama mtu mwenye anajua hizi lala kwa hiyo nyumba. Yes.
So tuseme wazazi wako already ulikuwa umewaelezea, wakakuambia ukirusha mchanga yale mambo ambayo utapatana nayo.
Nilikuwa nimewaelezea, Utapata.
Already ulikuwa prepared.
Yeah, nilikuwa
Na ulikuwa umeconfirm from the mother in law kwamba ako sure yeye anataka watoto.
Watoto.
Na wewe ukakuwa prepared like bwana alishaoa na mimi nimemove on na mtu mwingine, that's why siendi kurusha mchanga.
Yes.
Oh, so ulikuwa prepared.
Nilikuwa prepared. So venye hiyo siku matanga imeisha, ndio anasema saka niking'eikiri watu wanapana kutoka juu, hata nilidhani kuna mtu mwingine anaongeleshwa ikisaka niking'eikiri yatutesire wiki engima ige kuja kwenye kuboria mang'ana leo ndio leo, hakuna venye ataweza rudisha mwili moja. Mimi nilistukia nimegongwa hapa kofi ya nyuma, nimeanza kupigwa. Nilipigwa kwanza kwa kibanda hata before nifikishwe kwa kaburi. Nilipigwa sana, kupigwa. Naye mama anapigwa na miti, analia, anasema mtoto wangu amefanya nini? Na tulileta watoto wenye mlikuwa mnasema mnataka tu watoto. Sikujua hii yote itanipata.
Na Melanie, pengine nikuulizie wewe kwa mtazamo wako unapoangalia the whole scenario vile imehappen, I think umeona video. Why do you think wanafikiria kwamba wewe ndio uliua bwana?
Sijui, sielewi, ndio nataka serikali ingililie katikati. Hata kama tulikuwa tumekosana ama nini, siwezi fikia kufanya hivyo mtu baba watoto wangu. Na hiyo kitu ijafanyika Narok, imefanyika Kisii. Na that time mpaka place yenye nilikuwa itaweza julikana juu simu ziko na sahii technology iko, mtu ataweza julikana ni nini kilifanyika. Sielewi why walifanya hivyo. It was just a family thing. Juu waliniambia kama Onyinga amekufa sasa hakuna penye utapeleka hawa watoto, utabaki kwa hii mji sasa. Ni kitu yenye imepangwa wiki mzima kwenda kuulizia the cause of the accident ndio imeniletea shida. The everything kutaka kuuliza ile boma tulijenga naye nyumba, kwa nini vitu zimehamishwa, ikaanza kusemekana anafuata hata property nini. So vitu mingi imechangia, anataka aje before hata bwana yake tumzike, anataka aje kuchunguza kifo ya huyu mtu sana. Nikamwambia ili polisi wangekuwa na hii kitu, labda ukweli tungepata kidogo juu labda wangeenda kushika 1 2 3 watu nini waliona. Yes. So the family were against me sana, na kijana wao venye alienda kuwaambia Melen venye ame move on, I think mother akapata that bitterness sana kwa roho yake. That's what I think. Maango wote kuna before mwili ikaletwa, nikawaambia siwezi zika huu bwana just because kifunguo za huko chini sina, za nyumba zote mmefunga kuanzia gate kila mahali. Nikitaka kuuliza mpaka what the cause of the accident, hakuna mwenye amenipea mpaka saizi. Sijazuilia mwili pahali popote mwenye mlikuwa mnadhania nitaweza zuia. Nimewaomba ID ndio niende nichukue burial permit basi ama nini, nione kama issued to who nastahili kuwa nikuwe issued to juu ya watoto wangu, juu nilikuwa najua after all watoto hakuna penye wataenda, watabaki tu wa ile mji, unaelewa? Kuulizia yoyote, ndio kisanga sasa ilitokea. Ndio huyo mwenye anaitwa Matiang'i, uncle wake OCS sijui wapi, ndio alikuja. Kuna huyu CEO wa Airtel, huyu mwenye ni macho ile mwenye ananipiga. Wamekuwa kwa hiyo mazungumzo karibu siku 4 before matanga, na wananipima sana, wanasema huwezi leta kutaka kuongea kwa hii mji, huwezi taka kuja kujua kila kitu yenye iliendelea, auishi hapa. Nimeshangaa hata nimesema justice tu, justice ipatikane. Hata kama kuna huyo bwanangu mwenye alikuwa bwanangu, kuna kitu ilimuhapenia, apate tu justice na mimi nipate justice venye nimepigwa hivi. Nimepigwa tumbo penye nimefanyiwa CS mpaka sasa hivi nimefura kufura, nashindwa kutembea hata. Miguu nimefura, nimegandana kila mahali.
Labda ulifanyiwa scanning, uko na serious injuries.
Wameniambia je, nilifanyiwa ma x-ray, nilipigwa kifua, wakaniambia niliumizika lakini si sana, ikuingia ndani. Ndio nimepewa madawa nikadungwa mashindano jana, nilidischargiwa usiku. Lakini wakaniambia leo nipumzike the whole day, niende for the check up hapo. Sasa CS, kidonda.
Hiyo CS, kidonda. Asubuhi tukiongea, yaani masaa ingine wakati tuliongea, ulikuwa umeniambia pia mama alikuwa amechapwa. Ningependa pia uguzie hilo jambo watu pia waweze kusikia. Mamako pia aliingiliaje mpaka na yeye akaanza kuchapwa? Pia babako nimesikia ukisema kwamba alirushiwa mchanga pale akiwa mkiwa pale kwa kaburi.
Kwa mkaburi.
Tungependa uliongelelee ndio watu waweze kuelewa kwa kina.
Okay, mama penye ameingililia penye matanga iliisha tukaombewe za family. Watoto niliambia kazini yangu mwenye ako Sara, anaitwa Sara, peleka watoto basi, ndio niliitishwa watoto. Tukabaki na mama. Tumesimama na watu wa Narok wengine wachache na huyu dem mwenye ametoka Nairobi. Akaniambia Mele, naki kenye kimehappen kimehappen. Na venye Chantel alikuwa anapendanga babake, nikamwambia hata kitu yenye niko na challenge, achana na haka kijana kadogo, mtu mwenye ako na stress ni Chantel. Naendelea kuongea tu na friends. Kidogo tu nikasikia gisaka nekeng'aikire utawalire omochie oyo naende atete goikora nere otagete komanya kera egento na ninki kiaitete omo onyinge ng'ai are ng'ai are. Kaona mjamaa macho yake nini anakuja akaanza kunipiga kunipiga. Saa mama imetokea ile anasema mnauliza nini msichana wangu? Na yeye anaanza kupigwa kutoka hapo juu, alipigwa kofi, nikiangalia hivi nikigeuka hivi, baadaye alipigwa kofi na kuna jamaa mwingine ameinua hivi mti kumpiga, mama mwingine akaishika kutoka nyuma akamwambia, "Guy, unapiga huyu mama mwenye ni mgonjwa sukari na pressure, unampigia nini? Kutetea tu mtoto wake, mnampigia nini Mele?" Sasa ndio nilipelekwa chini nikiendelea kupigwa kupigwa kupigwa. Nasikia madhe naye alipigwa akiendelea kuambiwa fuata njia uende kwenda kwa lami, kwenda kwa lami, akapigwa kwenda kwa lami mpaka chini.
Na that.
Na dad sasa venye alinitoa kwa chai chini, alisema Mele, nenda urushe mchanga juu utauliwa hapa. Si uende urushe mtoto wangu. Nikamwambia heri nikufe, heri nikufe juu wameshaniweka kwa kaburi mara ya pili, ndio hiyo wanaenda kunirusha mara ya tatu, kuliko nirushie mtu mchanga mwenye hakuwahi nithamini kama bibi yake. Baba saa zile ananitoa hivi juu, hata video zinaonyesha akinitoa hivi kwa kaburi anarushiwa mchanga na yeye. Kitu kabisa nilishtuka kenye ni mpaka saa hii silali. Mama mwenye aliniinua nguo zote kuwekea mchanga huko juu juu nimekuja nikiwa na mchanga mpaka Narok kuja kuoga hapa, nikitoa nguo ndogo mpaka niko na mchanga. Akaniambia kuna siku utakuwa na hamu na mwanaume.
Alikwambia hivyo? Well, Mellen, ombi lako kwa Wakenya ama kwa serikali ni lipi?
Naomba tu Wakenya wote waniombee juu sikuwa najua hii kitu itanifanyikia. Waniombee sana. Nimeshikwa na stress, sijai kula, sijai kunywa, nashindwa Mungu wangu ni nini. Nimeomba msamaha kama ni wanaona niliwakosea mahali, hata kama ni msamaha, hata kama ninaomba msamaha hivi, wangesema kama wangeniambia mapema, Mele, tunataka urushe mchanga na kama utarusha ni these and these conditions. Labda ningeomba mimi ni friends wa watu, ningeomba msaada kwa watu ndio nisiende kufanyiwa hivi kuliko nimefanyiwa hivi. Najua ningesaidika, ningeambiwa mapema kuwa nilikuwa niende nifanyiwe hivi. I think hata kungekuwa tuna Wasamaria wenye wangenihurumia kutoka hospitali penye ninafanya wanisaidie. Kama ni mahali walikuwa wanataka warudishiwe, basi warudishiwe kuliko nimefanyiwa hivi. Nina trend kwa kitu mbaya, sija trend kwa kitu mzuri. Sio mtu ameniambia hata nimeshinda kitu fulani, nina trend nikiwa ninapigwa hivi, ninatolewa nguo, hata nastuka ni nini.